Haleluya. Chukua Biblia yako, chukua kalamu yako, chukua karatasi yako, chukua diary yako, chochote ulichokiandaa kwa ajili ya neno la Bwana, chukua hicho kwa sasa. Nilisema tuzingatie sana ratiba zetu za ibada na muwe mnawahi kuja kwa ibada, kwa maana ya kwamba kila jambo tuwe tunalifanya kwa wakati na tuokoe muda, ili angalau tuweze kuwa tunalinda masaa yetu. Na huwa sio mshabiki sana wa watu kukaa nyuma ile hali mbele kuna viti viko wazi. Hiyo hali huwa sipendi kuiona kabisa. Na niombe msinifanye kuwa naliongea hili mara kwa mara. Na watumishi, mkiona hilo sio mpaka niongee, tafadhali anza kuhamisha watu hata kabla sijaongea. Kata, njoo huku. Yes, hawa wote pale nyuma, kata, sogeni mje mjaze nafasi hizi. Sioni pasta hata mmoja anayesimamia hilo zoezi. Yes, wekeni utaratibu wa jinsi ya kukaa kanisani. Shasema ukifika anza kujaza nafasi zilizoko mbele. Huwa mnaogopa nini huko mbele? Kuna shida gani? Huwa hivi viti vya mbele vinawaka moto eti? Haleluya. Ya, na usikariri eneo la kukaa kanisani. Usikariri eneo la kufanya nini? La kukaa kanisani. Ni hatari sana kwa maisha yako. Ni hatari sana. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni kama jarufe lililotupwa ziwani, kwa maana ya wavu uliotupwa ziwani. Sasa unapotupa wavu ziwani, ule wavu hauambia kwamba niletee samaki tu. Si unanielewa? Ule wavu utaleta magogo, utaleta makopo, utaleta nguo, na kama kuna watu walifia humo itakokota mpaka nini? Mpaka maiti. Italeta mpaka vichwa vya watu. Sasa ni kazi yako wewe kuweza kuchambua unachotaka kwamba ni samaki, baada ya jarufe kuwa limefanya nini? Kuwa limefika nchi kavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo lilivyo ufalme wa Mungu. Bado Bwana akasema ufalme wa Mungu unafanana na mtu mmoja aliyekwenda akapanda shamba lake. Na alipopanda shamba lake, ilipofika usiku, adui naye akaja akapanda nini? Akapanda magugu. Adui akaenda kupanda magugu katika shamba lisilokuwa lake. Na hata mazao yalipomea yakaonekana na magugu katika shamba. Watumwa wake wakamwendea yule mwenye shamba wakamwambia, Bwana, tunaona magugu katika shamba. Je, tupate fursa tuweze kuondoa magugu yote? Akasema, hapana. Acheni ngano na magugu vyote viote au vimee kwa pamoja. Halafu uchambuzi utafanyika wakati wa nini? Wa mavuno. Maana msije mkang'oa na ngano iliyo safi wakati wa kung'oa nini? Magugu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nimeyaongea haya kukupa tahadhari, usitengeneze mazoea katika ibada kwamba mimi huwa ninakaa hapa hapa tu. Ndio tuko kanisani katika ufalme wa Mungu, lakini nakuhakikishia si wote wako hapa kwa ajili ya makusudi ya ufalme. Si kama unanielewa? Ya, nakwambia kitu ninachojua.
Mimi si ndio mara nyingi huwa nasimama hapa na kufundisha neno la Mungu. Kuna mambo huwa ninayaona hapa, Mungu ananiambia yaone na uishie hapo hapo ulipoyaona. Sio, unanielewa sawa sawa? Mtu amekaa huko lakini bado anataka apime uzito wa nani? Wa huyo mtumishi aliyeko hapo, aliyeko mimbarini. Naambia Mungu, sasa huyu kwa nini simlipue tu hapa? Mungu anasema no. Ngano na magugu lazima vimee kwa pamoja. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo usitengeneze mazoea katika ibada. Sasa na kwa sababu tumeanza hivyo, hebu ngoja nikueleze kitu pia hapo taambatana na kile ambacho Bwana anataka kusema na sisi asubuhi ya leo. Fungua Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Mera sakatali parina mai. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. This is good. Kamera yako inaweza kasogea mbele kidogo. Kwa mbali sana. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5, unaweza ukakimbia pale mara moja. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Unaposoma katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5, ukianza na ule mstari wa kwanza ambao si kusudi langu, kusudi langu hasa linaanza mstari wa 4. Lakini nitakusomea kuanzia ule mstari wa kwanza. Unifuate kwa makini leo, nadhani ni kama na roho ya utulivu fulani hivi. Tafuteni sababu kwa nini kinanda kina koroma. Hiyo melody unaisikiaje? Ukianza ule mstari wa kwanza, anaanza kwa kusema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Hamna haja niwaandikie. Kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie.
Amen.
Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Sasa nataka ushike hoja katika mstari wa kwanza anaposema kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Anaposema hamna haja niwaandikie, kumbuka hii ni Wathesalonike wa kwanza. Sawa sawa, kwa maana ya kwamba ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa kanisa la Tesalonike. Kwa hiyo hakuna waraka mwingine ulishatangulia waraka huo. Lakini cha ajabu anawaambia kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu huwezi kuongea hivyo isipokuwa mtu unayeongea naye una uhakika ya kwamba ni lazima kwa jinsi yeyote tayari anaufahamu juu ya habari za nyakati na nini na majira. Tunaelewana sasa? Yaani unapofika mahali ukasema hivyo, maana yake una hakika, unajua ya kwamba huyu ninayesema naye lazima kwa namna yoyote habari za nyakati na majira lazima ziko katika nini? Katika ufahamu wake. Lazima atakuwa anafahamu. Kwa hiyo Paulo anapoliambia kanisa ya kwamba kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, kuna jambo napaswa kuelewa. Okay? Ngoja. Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza anasema But concerning the times and the seasons, brethren, you have no need that I should write to you. You have no need that I should write to you. Concerning the times, nyakati, so wakati, nyakati, times, alafu seasons, majira, majira, majira. Maana yake unaposoma hayo maneno, Paulo alikuwa hazungumzi juu ya habari ya wakati fulani unaokuja. Tunaelewana sawa? Tayari alishakueleza haangalii wakati fulani unaokuja, ila anaongea habari ya kujua nyakati zote na majira yote, kwa maana ya kwamba kutokea ya wakati uliopita, uliopo na unao. Sio, unanielewa sasa? Times and seasons. Na tunaweza tusifanane habari za nyakati na nini na majira. Nyakati zangu na majira yangu yanaweza yasiwe sawa na nyakati zako na nini na majira yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaposoma hapa kwenye Wathesalonike wa kwanza hii sura ya 5, unapofika hapo, nimegundua watu wengi waga wakifika kwenye hilo eneo wanafikiria focus, wanafikiria kusudi la Paulo ni kutaka kuongea kwa habari ya siku za mwisho. No. Paulo yuko analiambia kanisa uhalisia wake. Ndio maana ameanza kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, kwa maana ya kwamba kanisa linapaswa kuwa aina ya watu ambao wanajua muda wote nyakati na nini na majira.
Na majira.
Kila nyakati na kila majira kanisa inapaswa kuyajua. Halo, unapaswa kuyajua.
Hello.
Yaani hautakiwi kushtukizwa na nyakati wala hautakiwi kushtukizwa na nini na majira. Si kama mnanielewa kanisa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaposema hamna haja niwaandikie, ni kwa sababu tayari ninajua ya kwamba mnaishi katika viwango vya kudetect, vya kujua au vya kuona nyakati na nini na majira. Kama kuna mtu anaambatana na mimi atakuwa alishaelewa niko naenda wapi.
Amen.
Kwa hiyo nyakati na majira havitakiwi kuwa jambo la kushtukiza au la surprise kwa Mkristo. No. Hello. Okay. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Msomaji wangu nisomee ile mstari wa 3. Mesakaparabada.
Waebrania 11 mstari wa 3 Biblia inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Inasema, sikiliza. Sikiliza. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani?
La Mungu.
Kwa neno la Mungu. Aha.
Hata vitu vinavyoonekana
Hata vitu vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Umesikia hiyo?
Amen.
Okay. Anasema tunaamini, yani tunajua au tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa. Na ufahamu huo hatunao kwa ushahidi wowote isipokuwa kwa imani.
Ndio.
Na hiyo imani ndiyo imethibitisha kwetu ya kwamba ulimwengu ulifanya nini?
Uliumbwa
Uliumbwa. Alafu akasema hata vitu vinavyoonekana havikufanya nini?
havikutokana, yaani havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yes.
Amen.
Maana yake ni kwamba anachokiongea ni kwamba chochote unachokiona sasa ama unachokiona leo, hivyo unavyokiona, nyuma yake ili kiweze kuonekana kuna kitu kingine kilichopelekea kuonekana kwa hicho unachofanya nini?
Unachokiona.
Unachokiona. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake ni kwamba haya yote unayoyaona hayakuanza muda unapoyaona, yalianza hata kabla hayajafanya nini?
Hayajaonekana.
Hayajaonekana, na ndio maana yakatokana na vitu visivyofanya nini?
Visivyoonekana.
Visivyoonekana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Okay, nimekuja hapo ili uweze kunielewa ninapozungumza juu ya habari ya nyakati na nini na majira, na kwa nini Paulo haoni haja aliambie kanisa juu ya habari za nyakati na majira.
Majira.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kanisa ni uzao wa nani? Ni uzao wa Mungu, huyu aliyeumba ulimwengu kutoka kwa vitu visivyoonekana vikazalisha vinavyofanya nini?
Vinavyo.
Vinavyoonekana. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Sasa huyo aliyefanya vitu kwa asili, huyo ndiye baba yetu sisi. Okay, tunakuwaje watu wa kufundishwa habari za nyakati na majira? Si kama mnaelewa. Maana yake ni kwamba nguvu inayoongoza nyakati na majira iko kwako. Haleluya.
Amen.
Iko wapi?
Kwangu.
Iko kwako. Kama unaamini Mungu anaweza akabadilisha nyakati na majira, maana yake unaweza ukafanya nini?
Naweza kubadilisha
Unaweza ukabadilisha nyakati na nini? Na majira.
na majira.
Kuna saa ulimwengu utakwambia hii ni saa yako ya kuwa mgonjwa. Sisi tunaelewana?
Amen.
Alafu wewe ukasema no, haya sio majira ya mimi kuwa nani? Kuwa mgonjwa, na ukakataa, ukayabadilisha majira ambayo ulimwengu umekupa ya kuwa mgonjwa, ukayafanya kuwa majira ya kuwa mwenye nini? Mwenye afya. Look at it. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Hamna haja niwaambie nini, kwa sababu iko ndani ya uwezo wenu na wote mnajua. Na ndio maana akasema hapa, maana ule mstari wa pili akasema, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hiyo anaanza na habari ya nyakati na majira na kuonesha ya kwamba kanisa liko juu ya nyakati na nini? Na majira. Haliongozwi na nyakati na majira, bali lina uwezo wa kuongoza nyakati na nini? Na majira.
Na majira.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Okay, alright, hiyo ikusaidie uweze kujua ya kwamba majira na nyakati visikuongoze, ila wewe unapaswa kuviongoza, kwa maana unavijua hata kabla havijafanya nini? Havijafika, maana vinavyoonekana viliumbwa kutokana na visivyoonekana.
Onekana. Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Na ndio maana akaongea kwa habari ya kuja kwa Yesu, anasema maana ninyi wenyewe mnajua, dunia haijui, ila kanisa linafanya nini?
Tunajua.
Linajua. Okay, unanielewa sawa sawa? Maana ninyi wenyewe mnajua ya kwamba siku ya Bwana yaja kama vile nani? Yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Mwivi
Okay, najua nilishafundisha jambo hili, nikasema jambo hili miaka ya nyuma Wakristo walikuwa wanakaa na wasiwasi na hofu, ukianza kuongea juu ya habari ya siku ya Bwana jinsi itakavyokuja, inakuja kama mwivi ajavyo usiku. Okay, ukisoma katika Mathayo ile sura ya 20 na ngapi? 24, si ndio? Mathayo sura ya 24, hebu kimbia pale. Kimbia Mathayo sura ya 24. Kimbia Mathayo sura ya 24. Fanya haraka, speed yangu inaongezeka. I see my calm spirit is going higher now. Anza moja. Anza moja.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Aha.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Yes. Tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
Nayo ni nini dalili ya kuja
nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Yesu yuko anaulizwa juu ya habari ya nyakati na nini na majira.
na majira
Utuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni ipi dalili ya kufanya nini?
ya kuja kwako
Ya kuja kwako. Nataka uelewe vizuri hapo.
na ya mwisho wa dunia?
Na ya mwisho wa dunia.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Ha. Aha. Angalieni mtu asiwadanganye. Very good. Ndio.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana Hayo hayana budi kutukia, mwisho bado.
Maana hayo Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Sijui kama Wakristo walikuwa wanayasoma haya maandiko vizuri, kwa sababu wakati vita zimechachamaa katika nchi za jirani, nilikuwa nasikia jamii kubwa ya Wakristo sema, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. No, maandiko yalisema hayo hayana budi kufanya nini?
Kutukia.
Kutukia, lakini ule mwisho bado.
Amen.
Kwa hiyo vita hata zikipigwa mlangoni kwako, mwisho bado. Wanayo hayana budi. Endelea, endelea, endelea.
Mstari wa 7 nasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Endelea.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Ndiyo.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Very good.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nilitaka ufike mahali aliposema, lakini kwa habari ya siku na saa, nadhani aliyeongea hayo ni Luka. Tafuta story hiyo kwa Luka. Lakini kwa habari ya siku ile na saa ile, kwa sababu ilikuwa ni katika kujibu hayo maswali, ndipo Yesu alipoongea na hilo jambo. Sasa Wakristo wengi wakawa wanachanganya hiyo story ya Yesu wakati anawajibu wanafunzi wake kwamba mambo haya yatakuwa lini, nayo ni ipi dalili ya mwisho wa dunia na ya kuja kwako. Mambo haya yatakuwa lini? Swali la kwanza. Swali la pili, nayo ni ipi dalili ya mwisho wa dunia? Swali la tatu, na ya kuja kwako. Maana yake wanahitaji kujua dalili mbili, ya mwisho wa dunia, lakini pia ya kuja kwake. Kwa hiyo mwisho wa dunia na kuja kwake ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ushafika kule kwa habari ya saa ile na siku ile, kwa habari ya saa ile na siku ile. Go quick, pastors. Sasa hivyo vitu watu walikuwa wakija kusoma hii Wathesalonike wa kwanza, wakawa wanaunganisha hivyo vitu viwili kwa sehemu moja, na vilipounganishwa tayari kanisa na lenyewe likawa linakaa. Wakristo wanaambiana tujiandae, maana hatujui siku wala saa. Bwana Yesu asaidie sana. Tufanye nini? Tujiandae. Na siku inapopigwa injili ya namna hiyo kanisani, unakuta kanisa limefanya nini? Limepoa, liko katika utulivu. Maana hapo watu wako wanasikia habari ya siku za mwisho na wanasikia habari za jinsi Yesu atakavyokuja kama mwizi. Hakuna atakayejua. Kwa hiyo ni lazima ukae umejiandaa. Okay, sasa ukiwauliza, okay, unajiandaaje? Unajiandaaje? Yaani unakula ugali mwingi, unajiandaaje? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Okay, maandalizi hayo unaambiwa, okay, mara zote unatakiwa uwe uko nini? Uwe uko nini? Uwe uko safi. Okay?
Amen.
Mbona kama vile mnajifanya mjasikia mambo haya?
Ni Marko, pastor.
Marko, okay. Okay.
Marko 13:32.
Very good. Very good, very good. Kwa hiyo unaambiwa ujiandae na uwe tayari. Una utayari huo na kujiandaa huko ni kuhakikisha unakuwa uko safi. Kwa maana ya kwamba Bwana atakapokuja akukute uko safi. Na huo usafi sio kwenda kuoga na kuvaa nguo nzuri. Huo usafi ni wa kuhakikisha kwamba uwe huna dhambi ya aina yoyote katika nini? Katika maisha yako, si ndio?
Amen.
Au ndio mara ya kwanza mnasikia haya mambo leo? Ndio mara ya kwanza mnasikia? Hallelujah.
Amen.
Yeyote ambaye hatakuwa safi atabaki, ataachwa. Alright. Alright. Hebu tukaisome hiyo Marko kwanza. Tukaisome hiyo Marko.
13:32.
Ndio.
Walakini habari ya siku ile na saa ile,
Walakini habari ya siku ile na saa ile. Okay, hebu soma kabla hajajibu haya, walikuwa wamemuuliza nini? Kabla hajajibu haya alikuwa ameulizwa nini Yesu? Panda pale juu kidogo.
Tuanzie ile 26. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu. No, ngoja tushuke kidogo. Tuanzie 23.
Endelea.
Bali ninyi jihadharini, mmekwisha kuwaonya yote mbele.
Nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza,
Baada ya hiyo dhiki kuu, jua litatiwa giza
na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika.
na mwezi hautatoa mwanga wake,
Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mbinguni mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu.
Okay, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu. Alright, kanisa, halo.
Halo.
Hiki anachoendelea kuzungumza Yesu hapa ni katika utaratibu wa kujibu. Kumbuka hii ni injili ya Marko. Tuna injili kwa mujibu wa Luka na tuna injili kwa mujibu wa nani? Wa Mathayo. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Sasa Marko na hizi injili zinakuwa na tofauti tofauti kidogo katika kusimulia masimulizi ya habari za Yesu. Sio, unanielewa sawa sawa?
Amen.
Sasa Marko yuko anatueleza wakati Yesu anajibu lile swali ambalo wanafunzi waliuliza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika kujibu ile swali ndiko alikuja akaongea mpaka na habari za dhiki kuu. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Sasa Yesu hapo katika Marko yuko anazungumza ya kwamba ni mambo gani yatakayotokea hapo baada ya ile dhiki kuu. Ndio haya anaanza kuyaeleza hapa. Anafafanua juu ya habari ya mambo yatakayotokea baada ya nini? Baada ya dhiki kuu. Okay, hebu soma tena huo mstari.
26 nasema, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu.
Kabla ya huo bwana.
Okay, 23. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo,
Lakini siku zile, kumbukeni, baada ya nini?
Ya dhiki hiyo.
Hiyo dhiki anayoongelea hapo ni dhiki gani? Dhiki kuu. Dhiki kuu.
Amen.
Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, yani baada ya dhiki kuu kumalizika.
Ndio.
Na ukumbuke tunapozungumza habari ya dhiki kuu, ukitaka kuielewa, nenda kasome kitabu cha Ufunuo wa Yohana au Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa Yohana.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Na okay, ngoja nikupe kidogo briefing, ngoja nikupe kwa kifupi kidogo. Unaposoma habari ya dhiki kuu, lazima uelewe unasoma juu ya wakati gani. Unasoma juu ya wakati gani? Huo ni wakati ambapo ulimwengu na dunia vitakuwa vinapita katika dhiki kuu, na ambayo msimamizi wa dhiki hiyo ni nani? Ni nani? Yes, mpinga shetani. Mpinga Kristo. Eti mpinga shetani. Mpinga Kristo ndiye atakayeleta dhiki. Ukisikia habari za hakutokuwa kuuza wala kununua, usipokuwa na chapa ya namba ngapi? 666. Simeshasikia habari hizo? Yes, huo ndio wakati wa dhiki kuu. Najua mmeambiwa mambo mengi sana kuhusu dhiki kuu. Ukikataa kupokea chapa, miaka ile tulikuwa tunahadisiwa sisi. Wanakuja leo wanakukata kwanza kidole. Wasikilize, je, utakubali kupokea ama utakupokea? Kesho akija anakata na cha mguu. A lot of story. Simulizi nyingi sana. Hallelujah. Kwa hiyo kanisa likawa linafundishwa habari ya dhiki kuu, jinsi watu watakavyoteseka, jinsi ambavyo watu watabanwa mpaka wapokee ile chapa ya mnyama namba 666. Na ikifika saa hayo yanafundishwa na kuhubiriwa, kanisa lote wako kimya, kila mmoja yuko hivi, watu wanatetemeka, matumbo yamechemka, wanawazia tu dhiki kuu, dhiki kuu itakavyokuwa. Oh, itakuwaje? Itakuwaje? My Lord, that was terrible moment. Wakati mbaya sana kusikiliza mahubiri ya namna hiyo. Sasa kuna vitu nataka uvisikilize hapa kwa Marko vizuri, uweze kuelewa dhiki kuu ni kwa ajili ya watu gani au ni ya wakati gani.
Kanisa halina chochote kinachohusiana na nini? Na dhiki kuu. Nitakuonesha kwa maandiko hapa hapa kwenye Wathesalonike. Nitakuonesha kwa nini dhiki kuu ambayo itasimamiwa na Ibilisi au mpinga Kristo haiwezi ikatokea na wakati kanisa likiwepo. Maandiko yameeleza. Yameeleza. Anakuambia yule mwana wa kuasi hawezi kuja na kautawala ulimwengu kwa sasa. Okay, tutakwenda, lakini ngoja tusome kwanza hapo kwenye Marko. Soma hapo.
Narudia 24. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo,
Lakini siku zile, nataka kuanza kushika point hapo. Anasema lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, yani baada ya hiyo dhiki kuu itakayotokea ulimwenguni,
ndio, jua litatiwa giza, na mwezi hatautoa mwanga wake,
jua litatiwa giza na mwezi hautotoa mwanga wake,
na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka,
na nyota za mbinguni zitakuwa zikifanya nini? Zikianguka.
Na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika,
Na nguvu zilizo mbinguni zitafanya nini?
Zitatikisika,
Zitatikisika. Nguvu zilizo mbinguni zitafanya nini?
zitatikisika.
Zitatikisika. Sijui mnaelewa nini hapo. Ngoja nikueleze mojawapo ya nguvu zilizo katika anga ni nini. Ukisoma Waefeso sura ya 2 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema anaitwa mfalme wa uweza wa nini? Wa anga. Mfalme wa uweza wa nini? Wa anga. Sasa ukisikia na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika, maana yake huyo mfalme wa uweza wa anga ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayetikisika. Si kama mnaelewa? Endelea. Na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika.
Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu.
Hapo ndipo watakapomwona mwana wa nani? Wa Adamu.
Adamu,
Sikiliza, ametumia kiwakilishi gani cha jina hapo? Which kind of pronoun is that? Hapo ndipo watakapomwona akina nani? Akina nani? Kwa nini Yesu hakuwaambia wanafunzi wake ya kwamba hapo ndipo mtakapomwona? Siku anaongea na wanafunzi wake.
ndio,
Kwa nini asiwaambie hapo ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akifanya nini?
akija mawinguni.
Yes, akija mawinguni. Kwa nini hakuambia hapo ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni? Badala yake akasema hapo ndipo watakapomwona.
Muona.
Kwa nini aseme hivyo? Ni kwa sababu hayo anayoyazungumzia hapo hayahusiani chochote na kanisa.
Amen.
Kwa sababu hao anaosema nao, hao ndio wanaenda kuwa waanzilishi wa nini? Wa kanisa alilolianzisha yeye Kristo baada ya kufufuka. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo anapoongea habari ya dhiki kuu, nyota zitakapoanguka, jua litakapotiwa giza na mwezi kushindwa kutoa nuru yake, hakuna kanisa litakalokuwa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Halitokuwepo. Na ndio maana nasema hapo ndipo watakapomuona watu gani? Wale wote walioungana na mpinga Kristo, wale wote ambao hawajamuona mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Sijui kama wananielewa.
Amen.
Wale wote ambao hawajakutana naye, wale wote ambao hawajamuona, sisi tumefanya nini? Tumemwona. Okay, unaweza ukasema mchungaji, unamaanisha nini unatuambia sisi tumemwona? Ndio, tumemwona. Wewe hujawahi kumuona? Haujawahi kumuona? Eh? Haujawahi kumuona? Okay, nitakusomea. Na hivi ndio vitu ambavyo lazima kanisa tuweze kuelewa. Nitakusomea ushuhuda wa Yohana. Usikie Yohana anavyosema. Yule ambaye tumemwona kwa macho yetu na tukamgusa kwa mikono yetu. Na Bwana akasema, wanaheri hao watakaofanya nini?
Watakaoamini kuona
Pasipo kufanya nini? Yes. Kwa hiyo wanaoamini pasipo kuona ni zaidi ya waliofanya nini?
walio.
Ya walioona.
Amen.
Sijui kama mko mnanielewa. Ogopa sana mtu anayeamini. Kwa sababu mtu anayeamini anaona zaidi ya anayefanya nini? Ya anayeona. Wananielewa? Hivi mnajua kama anayeamini anaona zaidi ya anaye? Silishawapeni ushahidi huo.
Aya, mbona kama vile Roho Mtakatifu anataka nizungumze vitu vingi sasa mchana wa leo. Anayeamini anaona zaidi ya anayefanya nini? Ya anayeona. Yesu anasema wanaheri hao, blessed are those, wamebarikiwa hao watakaoamini kwa sababu ya maneno yenu pasipo kufanya nini? Pasipo kuona. Maana yake nini? Tunaweza tusione kwa macho haya, lakini tunaweza tukaona kwa imani. Bwana Yesu asaidie. Sijui kama uko naelewa.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma katika Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 20 ni 17. Please, hebu nenda mstari wa 17 wa 27. Soma pale 17, kama sio nitakwambia uende 27. Jesus Christ. Jesus Christ.
11 ile 17 nasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu.
Sikiliza. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa amtoe Isaka awe dhabihu,
Na yeye alizipokea hizo ahadi,
na yeye aliyezipokea hizo ahadi
alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee.
alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Endelea.
Okay, 18. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
Yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
Ndio. Akihesabu ya kuwa
Akihesabu ya kuwa
Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu.
Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu.
Kuzimu. Akampata tena toka huko kwa mfano.
Akampata tena toka huko kwa mfano. Wow.
Amen.
Akampata tena toka huko kwa mfano. Sikiliza, labda utakuwa hujaelewa kwa nini nimesoma hapa. Nimekwambia anayeamini anaona kuliko anayefanya nini? Kuliko anayeona. Nataka unielewe vizuri. Hii ni saa ambayo Ibrahimu amejaribiwa aweze kumtoa Isaka. Sijui unanielewa? Sasa huyo Isaka ambaye ndiye mwana wa Ibrahimu wa pekee, mwana wa ahadi, Ibrahimu anaambiwa amtoe tena huyo huyo mtoto wa ahadi. Maandiko yanasema hapo katika Waebrania ya kwamba Ibrahimu alikumbuka ya kwamba yeye ndiye aliyepewa nini? Ndiye aliyepewa hizo nini? Ahadi. Na miongoni mwa hizo ahadi Bwana alimwambia ya kwamba ni katika Isaka uzao wako utafanya nini? Utaitwa. Sasa huyo Isaka hata kabla hajazaa hata mtoto, kabla hata hajaoa, Mungu anataka nini? Atolewe. Si unaelewa? Mungu anataka Isaka atolewe. Alafu ahadi ya Mungu ni kwamba ni kupitia Isaka uzao wa Ibrahimu utafanya nini?
Taitwa.
Utaitwa. Nini kinaendelea? Sasa huo uzao utapatikana wapi baada ya Isaka kufa akichinjwa kama dhabihu? Tunaelewana sasa?
Amen.
Lazima Ibrahimu ajiulize maswali haya kwamba sasa huo uzao utapatikana wapi kama Isaka akichinjwa na akawa dhabihu? Unapatikana wapi? Sikiliza, sikiliza maandiko yanavyosema. Ibrahimu alichokifanya, sikiliza, kwa sababu ya imani. Maandiko yanasema Ibrahimu alipojaribiwa kwa imani, Ibrahimu alipojaribiwa amtoe Isaka, kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo aliweza kuona mambo ambayo hayajaonekana.
Amen.
Mtu wa kwanza kuona ufufuo wa watu alikuwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Ndio wa kwanza kutoa unabii wa watu kufufuliwa. Sio, mnaelewa?
Amina.
Ndio wa kwanza kuona ufufuo. Hata Yesu hajafufuka, Ibrahimu akaamini katika nini? Katika ufufuo. Maandiko yanasema akaamini, akampata tena kutoka huko. Kwa mfano, unajua kilichotokea? Maana yake ni kwamba katika macho ambayo ni zaidi ya haya yanayoona, Ibrahimu anamuona Isaka anakufa, lakini pia anaona Isaka yule yule anarejea kutoka kwa nani? Kutoka kwa wafu. Ndio maana lile neno akampata tena kutoka huko. Kwa nini? Kwa mfano. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Na pale chini akasema ya kwamba aliamini ya kwamba Mungu aweza kumfufua tena kutoka kwa nini?
Kwa wafu. Alijua, yani, kwa Kiingereza amesema and he concluded, maana yake alihitimisha, yani hatima sio jambo ambalo aliwaza, yani alihitimisha ndani yake na katika ujuzi na ufahamu ya kwamba yes, huyu atatoka tena kwa wafu. Si kama unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo alimuona Isaka akiwa hai baada ya nini? Baada ya kufa. Nitaka nikuoneshe ushahidi ya kwamba anayeamini anaona zaidi anayefanya nini?
Anayeona.
Ya anayeona. Si kama unanielewa? Anayeamini anaona zaidi ya anayeona. Na ndio maana ishu ya nyakati na majira haitakiwi kuwa tatizo. Kwa nini? Kwa kanisa, kwa sababu linaona zaidi ya wanaofanya nini? Ya wanaoona.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kanisa linaona zaidi ya wanaofanya nini?
Wanaoona.
Wanaoona. Okay, ngoja nikurudishe kule kwenye Marko. Ngoja nikurudishe kule kwenye Marko, kuna vitu nataka uweze kuvipata pale, uweze kuvisikia. Akasema ile 26, hapo ndipo watakapomwona. Ametumia kiwakilishi cha nafsi ya ngapi? Ya tatu wingi, si ndio?
Ndio.
Nafsi ya tatu wingi, kwa maana ya kwamba hawa walioko hapa sio wenye habari hiyo. Hawa anaoongea nao hawa, hiyo habari anayoisema haiwahusu, hiyo inawahusu wale. Na utakutana na kitu kama hiki tena kwenye Wathesalonike, takuonesha. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Akasema hapo ndipo watakapomwona wao, sio ninyi, wale. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa nani? Wa Adamu. Endelea kusoma.
Akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu.
Akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Endelea.
Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne.
Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake kutoka pepo nne.
Nne. Toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu.
Toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa nini?
Wa mbingu.
Wa mbingu. Hao wateule wanaotajwa hapo, kumbuka, sio kanisa. Haleluya.
Amen.
Hao wateule wanaotajwa hapo sio kanisa. Hao ni wateule wa wakati wa dhiki kuu.
Amen.
Sika watu tunaelewana sawa sawa. Hilo sio kanisa. Hilo sio kanisa. Hao ni wateule wa wakati wa dhiki kuu, wakiwemo na wana wa Israeli. Kwa sababu wanatakiwa uelewe ya kwamba hao watakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu wao si sehemu ya kanisa. Hawakumwamini, hawakumpokea. Maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Bali wote waliompokea hao aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina. Akina nani hao? Akina sisi waliaminio jina lake.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo tulichukua ule uwezo wa kufanyika wana wa Mungu kutoka kwao. Unanielewa? Kwa hiyo ni mpaka tutakapoondoka ndipo ile mamlaka na ule uwezo tena wa wana wa Mungu utakaporejea kwao. Sijui kama mnaelewa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Okay, endelea kusoma, endelea kusoma.
29 nasema. No, 28. Kwa mtini jifunzeni mfano.
Kwa mtini jifunzeni mfano.
Tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu.
Yes. Yes.
Nanyi kadhalika, myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Mlangoni.
Endelea.
Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie.
Kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie.
Yatimie.
Okay, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie.
Yatimie.
Okay, kuna mambo mengi sana ya kufundisha hapo, sababu natakiwa nianze kuwafundisha habari. Yesu aliposema kizazi hiki alimaanisha nini, na kizazi kina muda gani? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini siko kwa ajili ya hayo, na vitu nimekusudia uweze kuvielewa asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Yuko anazungumza na Wayahudi hapo, ndio maana nawaeleza habari za kwa mtini jifunzeni.
Sasa kanisa utaliambia habari ya kwa mtini jifunzeni. Kanisa linajifunza kwa mtini gani? Mtini maana yake hapo unazungumza na wana wa nini? Wana wa Israeli. Si kanisa. Endelea kusoma.
20, no, 30 nasema, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie.
Hata yote yatimie.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Hayatapita.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri.
Ninataka muweze kuyasikia hayo maneno vizuri sana. Hayo maneno ya lakini kwa saa ile na nini?
Anasema lakini kwa saa ile
Na soma please.
hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni,
Hata malaika walio mbinguni, wala mwana,
wala mwana, ila Baba.
Ila Baba. Hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba. Haleluya.
Amen.
Sasa ilikuwa ikifika hapo watu wanachanganyikiwa, wanasema nini? Saa ile hakuna ijuae. Saa ile, saa ipi? Hawakuhoji saa ipi, moja kwa moja akili zao zilienda ni siku ya nini? Siku ya mwisho au siku za mwisho. Unaposoma Biblia kwa makini, soma taratibu uweze kuelewa ni nini ambacho Bwana yuko anasema au ni nini ambacho Roho Mtakatifu anafundisha. Na akasema, hii ndio ikagomelea msumari kabisa, hata malaika hawajui wala mwana ila nani?
Baba.
Ila Baba. Hapo ndio ikawa kiboko. Watu wakasema sasa hii ni siri kubwa ambayo Mungu amemficha mpaka Yesu mwenyewe. Si ndio lugha hizo? Ni siri kubwa, malaika hawajui wala mwana hajui ila nani?
Baba.
Ila Baba. My Lord, my God. Baba akijua, kama Baba amepata fursa ya kujua, basi mwana anajua. Okay, unaweza ukaona amesema malaika, mwana, Baba. Unaiona hiyo protokali eh?
Ndio.
Malaika, mwana, Baba, kwa maana ya kwamba ujuzi huo hauanzi chini kuja juu. Ujuzi huo unaanza juu kuja wapi?
Kuja chini.
Kuja chini. Sijui kama unanielewa sasa.
Amen.
Na ndio maana mpaka leo ukisoma maandiko yanasema kuna mambo ambayo yanatuhusu sisi, malaika wanajaribu kuchunguza ndani ili kuyaelewa, lakini hawafanyi nini? Hawaelewi. Lakini sisi wanadamu tunafanya nini?
Tunaelewa.
Tunaelewa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hayako katika anga lao, hayako katika namna yao kuelewa, na wala wao si wakuu kuliko sisi. I don't know kama unaelewa. Ukisoma Waebrania, maandiko yanasema mwanadamu ni nani hata ufanye nini?
Muangamize.
Hata muangalie. Anasema umemfanya punde tu kupita malaika. Umemfanya punde tu kupita malaika. Nilishawafundisha maana yake nini. Anasema mwanadamu Mungu amemuweka, yani akitoka yeye, yani kuna tofauti ya Mungu na mwanadamu ni punde tu, yani ni tap mwanadamu alafu malaika. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. No, kama unasoma Biblia vizuri utakubaliana na mimi. Si Waebrania sura ya pili? Sio? Okay, go there. Nenda Waebrania sura ya pili mistari ya mwishoni kule. Waebrania sura ya pili. Niko nawafanyia Bible survey leo. Niko nafanya Bible survey leo. Sababu lazima kila kitu unachokisema ukithibitishe kwa nini?
Kwa maandiko. Haujafika bado? Haujafika? Bado haujafika? Oh my Lord, my God. Jesus Christ.
Okay, ngoja tuanzie sura pili mstari wa 3. Inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ambapo kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Huko.
4 nasema, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Ndio. Yes.
Mstari wa 5. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaonena, ila chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena.
Hakuweka
Ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke,
Mwanadamu ni nini hata umkumbuke?
ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Mindful. Oh, son of man, that you should care for him.
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika,
You have crowned him with glory and honor.
umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza
Umemfanya mdogo
punde kuliko malaika,
punde kuliko malaika. Najua hilo eneo kwa Biblia yenu ya Kiswahili waga linakuwa gumu kueleweka. Anasema umemfanya
mdogo punde kuliko malaika.
Sawa?
Ndio.
Okay. Ukisoma haraka haraka unaweza ukahisi kama vile malaika amefanywa kuwa mkubwa alafu mwanadamu amefanywa kuwa nani?
Mdogo.
Kuwa mdogo, si ndio? Lakini no, sicho anachokiongea hapo. Rudia kusoma taratibu.
Ile 7 inasema,
Mwanadamu ni nani?
okay, tuanzie 6. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke,
Mwanadamu ni nini hata mkumbuke?
ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika,
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Anaposema umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemfanya mdogo wa nani? Si unanielewa? Umemfanya mdogo wa nani? Ndio maana Biblia yangu ya Kiingereza hapa inaniambia, you have made him a little lower than the angels. You have made him a little lower. Anasema umemfanya mwanadamu kushuka chini kidogo tu kuliko malaika. A little lower. Hajasema kwamba umemfanya mwanadamu kuwa kitu kidogo au umemfanya mwanadamu kuwa kajambo kadogo. No, anachokifanya ni kwamba you have made him a little lower. Maana yake ni kwamba wewe uko juu, alafu mwanadamu umemfanya ashuke kidogo tu kuliko nini? Malaika. Maana yake ni kwamba ukitoka wewe, ukishuka kidogo umefika kwa wanadamu. Si unanielewa? Hii ndio sababu kwa nini ukisoma maandiko yako katika waraka wa Timotheo, I think kama sio wa kwanza ni wa pili, anapozungumza juu ya habari za Yesu kuitwa mwanadamu Kristo Yesu. Maana hapana nani mpatanishi kwa Baba ila nani? Mwanadamu Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Who is a man? A man. You have made a man a little lower. Umemfanya mwanadamu punde tu kuliko malaika. Ile a little than angel ndio kwa Kiingereza, kwa Kiswahili amesema punde tu kuliko malaika. Kwa nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe alikuja akachukua namna ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo unapozungumza habari ya mwanadamu, kumbuka tunaye ndugu yetu anayeitwa mzaliwa wa kwanza. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu walio wengi.
Wengi.
Na ndio maana malaika wako chini yetu. Kwa hiyo unapofika kule wakaambiwa habari ya kwamba malaika hawajui wala mwana hajui ila Baba. Si unanielewa? Kumbuka, kama kuna ujuzi kwa Baba, basi ujuzi hautoki kutokea kwa malaika. Kama angelisema kwa habari ya saa ile na siku ile, Baba hajui, mwana hajui, wala malaika. Si unaelewa?
Amen.
Lakini ameanza malaika, mwana, Baba.
Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba ujuzi hautoki chini kwenda juu, bali ujuzi unatoka juu kuja wapi? Kuja chini. Sijui kama unaelewa sasa. Hii ndio sababu kwa nini sisi wa Kristo, oh my Lord my God, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2, hii ndio sababu kwa nini maandiko yanasema lakini sisi tunayo nia ya nani? Tunayo nia ya Kristo ndani yetu. Kwa Kiingereza anasema lakini sisi, but we have the mind. Ile neno nia ni neno akili. Unaelewa? Nice. Hivi. Okay. Kwa hiyo unaposoma zile habari katika Marko, ukaambiwa kwa habari ya saa ile hakuna ajuae, si malaika wala mwana, ila Baba. Kama Baba anajua, kama Baba anajua, yes, kwa sababu kila kitu chema kinatoka kwa nani? Kinatoka kwa Baba, hakitoki kwa malaika. Ngoja nikwambie, ndio maana hata kwa habari ya kuomba, Ndio maana hata kwa habari ya kuomba Yesu amesema tuombe kwa nani? Alafu ndipo tuombe kwa jina la nani? Unanielewa sasa? Am I talking to people? Hivi niko naongea na mtu hapa. Sikiliza, kila aina ya maombi unayofanya na haijaanza leo. Soma hata wakati anawafundisha wanafunzi wake. Hiyo kitu mnaiita sala ya Bwana katika Biblia ile Mathayo sura ya 6, 6 na 8. 6, 9. Soma pale uone. Cha kwanza anaanza Baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni. Jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Unaanza na nani? Unaanza na Baba. Sio, unanielewa sasa? Okay, 16:23 Yohana. 16:23. 16:23. Nimekwambia leo niko nafanya Bible survey. Nataka uwe aware tunapozungumza juu ya nyakati na majira. Kwa nini kanisa si mshamba wa nyakati na majira?
Biblia inasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote,
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote Atawapa kwa jina langu.
atawapa kwa jina langu.
Malizia mstari unaofuata.
Hata sasa
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Ombeni, nanyi mtapata, furaha yenu iwe
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sijui umelisikia hilo vizuri. Okay, Yesu hapa yuko anatoa kanuni, anasema okay, anasema muda wote huu toka mmeishi hamjawahi kuomba neno kwa jina langu. Anasema sasa kanuni ya maombi ni kwamba muombeni Baba. Muombeni nani? Muombeni Baba. Na mnamuomba Baba kwa jina la nani? Kwa jina langu. Kwa hiyo maombi, dua, sala tunaelekeza kwa nani? Tunaelekeza kwa Baba, ila kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na akawaambia wanafunzi wake, okay, sikilizeni, hata sasa bado hamjamuomba, sasa ombeni. Hii ndio sababu kwa nini tunajivunia jina la Yesu, sababu ni ufunguo wa hatari sana. Si unanielewa? Ni ufunguo wa nini? Ni ufunguo wa hatari sana. Okay, sasa hilo tu, labda ngoja niongee kwanza hivi, hata kwa kusoma tu hivyo, hata kwa kusoma tu hivyo haikutoshi wewe kujua nyakati na majira za kuja kwa Bwana, haitoshi. Okay, kama Baba anajua, si ndio? Baba si anajua? Na Yesu amesema tuombe nini?
Tuombe kwa Baba.
Tuombe nini?
Neno lolote.
Neno Tuombe neno, shika hilo.
lolote.
Tuombe neno
lolote.
Tuombe neno lolote kwa nani? Kwa Baba, kwa jina la nani? La Yesu. Baba atafanya nini?
Atasikia.
Atasikia. Okay, hii ninakupa, sijasema kwamba ndivyo tutakavyofanya na sijasema ndivyo tunavyofanya, ninakupa tu ufahamu uone, okay, kama kuna siri Baba anajua, tunaweza tukakosa kujua tukitaka kuijua, eh? Kwa sababu tumepewa kibali cha kuomba neno kwa jina la nani?
lolote
Na Baba atafanya nini? Sisi tunaelewana sasa?
Amen.
Alright. Sasa kwa habari ya nyakati na majira hatuombi, kwa sababu sisi ni wana wa nyakati na nini? Na majira. Sijui kama mko mnaelewa sasa. Sisi ni wana wa nyakati na majira.
Ndiyo tulioshika nyakati na majira, na ndivyo inavyopaswa kuwa. Inawezekana wewe haujaishi hivyo na haujafanya hivyo. Leo niko na kufungua macho ujue ya kwamba usiongozwe na nyakati na nini na majira, bali ongoza wewe nyakati na nini, nyakati na majira.
Na maji.
Sikiliza, tunayo mifano ya watu waliofanya hivyo katika Agano la Kale. Haleluya! Tunao manabii waliobadilisha wakati wa njaa kuwa wakati wa nini? Kuwa wakati wa shibe. Tunao manabii waliokausha nchi kwa maji miaka 3.5, na saa walipotaka wao maji yalifanya nini? Maji yalirejea katika nini? Katika nchi. Okay, tunao manabii walioliambia jua linaloongoza masaa yako. Siwaga mnatazama jua hivi alafu mnasema ya saa hizi inaweza ikawa ni saa 6 au saa 7, si ndio? Sio mnafanya hivyo? Tunao manabii waliopaza sauti yao na jua likafanya nini? Likasimama. Kwa nini? Kwa sababu wanajua siri ya nyakati na nini?
Na maji.
Na majira. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Listen. Ndio maana Paulo anasema kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Hamna haja niwaandikie. Hamna haja niwaandikie. Sasa sikiliza, mtu asikutie hofu na woga, ukaja huku ukasoma habari za dhiki kuu ambazo hata hazihusu kanisa, zinahusu watu wasioamini pamoja na hao wengine watakaoamini huko wakati wa dhiki kuu. Unakuja unaunganisha, lakini kwa habari ya siku ile na saa ile, malaika hawajui, mwana hajui, ila Baba. Yes, ni sahihi, ila Baba. Na chochote Baba anachojua sisi kama uzao wake tunajua. Je, kama unanielewa?
Amen.
Wala hamjaelewa hapo, hamjakubaliana na mimi. Okay, turudi Wakorinto wa kwanza. Wala hamjaelewa. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Hii itatusaidia kabla hatujaenda kumaliza kule kwenye Wathesalonike. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Kimbia pale mara moja.
Mstari wa ngapi?
My Lord, my God, my Lord, my God. This is so good. This is so good. Soma kuanzia mstari wa 13. Nataka uyasikilize vizuri maandiko haya. Soma kuanzia mstari wa 13.
Nayo twawanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu.
Sasa wewe umeanzaje? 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 Eh?
Hiyo 13.
Umeanzaje?
Hayo twayanena.
Okay, ngoja, ngoja. Anzia 10. Anzia 10. Anzia 10.
Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Kanisa, sikiliza haya. Mungu ametufunulia sisi kwa nini?
Kwa Roho.
Kwa macho?
Hapana.
Kwa akili?
Hapana.
Kwa ufahamu?
No.
Ametufunulia kwa nini?
Kwa Roho.
Ni nini Mungu anakitumia kufunua mambo kwetu? Ni nini kinachotumika Mungu kufunua mambo yake kwetu?
Ni Roho. Roho.
Roho. Sema roho.
Roho.
Sema tena roho.
Roho.
All right. Sasa ukishakuwa mtu wa rohoni, wewe unaongozwa na nyakati na majira.
Hapana.
Eh? Ukishakuwa mtu wa rohoni unaongozwa tena na nyakati na majira.
No.
Maana yake nyakati na majira viko wapi?
Viko ndani yako.
Viko mikononi mwako. Si unanielewa?
Amen.
Ukishakuwa mtu wa rohoni, maana yake nyakati na majira viko wapi? Viko mikononi. Come on, come on, come on. Wala hata mwelewa. Amwelewi. Alright, endelea kusoma.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote.
Maana Roho hufanya nini?
Huchunguza yote.
Ehe. Endelea.
Hata mafumbo ya Mungu.
Hivi haya maandiko yako kwenye Biblia yako wapi?
Hata mafumbo ya Mungu.
Yako wapi? Maandiko Marko alisema anayejua saa ile ni nani?
Baba.
Nani anajua?
Baba.
Nani anajua?
Baba.
Na hapo panasemaje?
Hapo panasema kwamba Roho huchunguza yote.
Ehe. Uchunguza yote.
Hata mafumbo ya Mungu.
Hata nini?
Mafumbo ya Mungu.
Mafumbo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ehe.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu? Ila roho ya binadamu.
Maana ni nani? Yes. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya nani?
Ya binadamu iliyo ndani yake.
Ya binadamu. Oh my Lord, my God.
Amen.
Anasema hivi, yani pamoja na ubinadamu huo ulio nao hapo, hauna chochote kilichofichika nyuma ya roho yako. Roho yako inajua kila kitu kuhusu wewe mpaka ambacho haujafanya nini? Haujakifikia kwa mwili wako.
Amen.
Hivi unaelewa eh?
Ndio.
Maana yake ni kwamba roho yako ina ratiba yako ya kutokea huko mbinguni haujazaliwa mpaka unavyokuja kuzaliwa mpaka utakavyokwenda kuishia.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Hicho ndicho anachokisema hapo Paulo. Anasema ni nani ajuae mambo ya binadamu mwingine ila roho ya nani?
Ya binadamu iliyo ndani yake.
Ya binadamu iliyo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu huyo ndiye Mungu katika nani? Katika mtu. Naelewa eh?
Ndio.
Endelea kusoma.
Anasema vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu Hakuna ayafahamuye Huo unasoma vizuri, usome haraka haraka, nataka watu wasisikie hizo spelling vizuri.
ila Roho wa
Anasema hakuna anayeyafahamu mambo ya Mungu ila roho wa nani?
Wa Mungu.
Maana yake ni kwamba kama vile ilivyo kwa roho ya mwanadamu. Okay, inawezekana wewe kama mwanadamu haufahamu mambo yako wewe mwanadamu, ila roho yako inayafahamu yote kutokea huko mbinguni mpaka ulivyokuja kuzaliwa mpaka saa utakayokwenda kuishia.
Amen.
Inayafahamu yote roho yako. Tunaelewana sawa sawa? Anasema vivyo hivyo na Mungu. Hakuna anayejua mambo yake ila nini?
Ila roho wake.
Ila ila All right.
Roho wake. Roho wake.
Kwa hiyo hata saa ile roho wake anafanya nini?
Anajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo roho wa Mungu anaijua saa ile. Tunaelewana eh? Anafanya nini?
Anaijua.
Anaijua. Sababu ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
Unaweza ukaficha maeneo yote mambo yako, lakini sio roho yako. Jesus Christ. Nikihitaji kujua habari zako, wala sina haja ya kukuuliza. Nahitaji tu roho yangu iseme na roho yako. Itanipa kila taarifa. Itaniambia. Niambia, ha, huyu alizaliwa siku fulani, saa fulani. Alipozaliwa palikuwa hivi, kulikuwa kuna hivi. Na hapo hivi leo ametokea hapa, amekwenda hapa, anakwenda hapa. Na kesho atakuwa na ratiba hii. Na kesho kutwa atapata ajali hii. Mwambie aombe. Sijui kama ananielewa.
Amen.
Simple like that. Rahisi tu namna hiyo. Endelea kusoma.
12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia.
Okay, sikiliza sasa hapa. Lakini sisi hatukuipokea roho ya nini?
Ya dunia.
Ya dunia, bali
Bali roho atokaye kwa Mungu.
Bali roho atokaye kwa Mungu, ambaye huyo roho wa Mungu anajua nini?
Yote.
Anajua mafumbo ya nani?
Ya Mungu.
Anajua siri za nani?
Za Mungu.
Na anasema huyo ndiye tuliyefanya nini?
Tuliyempokea.
Ndiye tuliyefanya nini?
Tuliyempokea.
Tumepokea roho atokaye kwa nani?
Kwa Mungu.
Tumepokea roho atokaye kwa nani?
Mungu.
My Lord, my God. Huyo ndiye tuliyepokea roho atokaye kwa Mungu, anayejua mafumbo ya Mungu, anayezijua siri za Mungu.
Ndio.
Huyo ndiye tuliyempokea.
Ndio.
Huyo ndiye tuliye naye. Alafu uniambie natakiwa kuishi maisha ya surprise kama Mungu anaijua kesho yako. Sio, unanielewa?
Ndio.
Unaamini Mungu anaijua kesho yako?
Amen.
Maana yake na wewe unaijua kesho yako. Si kama unanielewa?
Amen.
Nasema mchungaji, mbona sijui? Ndio, hujui kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Anakaa ndani yako lakini hauna ushirika naye. Si tunaelewana sasa? Anakaa ndani yako lakini hauna nini?
Shirika naye.
Hauna ushirika naye. Hauna muda naye. Sasa unapataje taarifa kutoka kwake? Unapataje taarifa kutoka kwake? Kwa maisha hayo lazima kila kitu kwako itakuwa nini? Surprise. Kila kitu kwako itakuwa ni kushtuka. Unashangaa kimetokea kile maisha yako. Unashangaa kimetokea hiki. Unashangaa kimetokea hiki. Unashangaa kimetokea hiki. Unaanza mimi sijui na mikosi gani. Nani alikwambia una mikosi? Unaishi kwenye dunia ya mikosi, toka huko. Sio, unaelewa? Mimi sijui nina balaa gani. Ndio umechagua kuwa na balaa. Toka kwenye dunia ya nini? Ya balaa. Tembea kwenye anga ulilopewa. Mungu anakaa ndani yako, anaishi ndani yako, siri zake zote zinaishi ndani yako. Kwa nini bado uwe mtu wa mabalaa? Kwa nini bado uwe mtu wa mikosi? Kwa nini utembee kwenye anga ambalo limetegwa mikosi? Kwa nini utembee kwenye anga ambalo watu wanaibiwa nyota? Kwa nini utembee kwenye anga ambalo biashara haziendi? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa nini? Na wakati una package kubwa ya kutosha kiasi hicho. Huwa nasimama hapa ninawaambieni na ninarudia tena kusema. Ninasema hivi, dunia hii Na dunia inayokuja na iliyopita niliisha kataa. Hakuna mchawi yeyote atakayefanya nini?
Atakayekuua, atakayekuroga na kufanya msukule,
Atakayefanya nini? Wanaokumbuka huwa wanasema hivyo, semeni, atakayefanya nini?
Atakayekuroga na kufanya msukule.
Nilishakataa, siwezi kuwa msukule wa mchawi yeyote yule. Inawezekanaje? Yaani inaanzaje? Inaanzaje? Yaani inaanzaje? Eh? Inaanzaje? Siri zote hizi za Mungu ninazojua inaanzaje? Tena ukapanga niwe msukule, ukizubaa utakuwa wewe msukule. Sio, unanielewa? So even before you think about it, ngoja nikwambie. Wana wa Israeli walikuwa wanapigana vita, ilikuwa ni taifa gani lile ambalo walimpelekea mfalme wakwambia wana kule Israeli kuna nabii. Yule nabii, yani hata kabla haujawaza jambo kwenye chumba chako cha siri, hiyo habari ya nini anayo, na huwa anampelekea mfalme, asema achana na hawa watu, hii vita hatutoshinda. Sio, unanielewa?
Amen.
Upande wa adui wanasema no, hatuwezi kuwashinda hawa, maana kule yuko nabii ambaye hata ukikohoa chumbani kwako ana habari na anapeleka kwa mfalme, anakwambia jeshi la upande wa pili wamepanga 1 2 3 4 5, piteni huku, pita huku, pita huku. Akasema kabisa huyo nabii hakuna jinsi tunaweza tukamteka. Unamtekaje nabii wa namna hiyo? Haleluya! Unamtekaje nabii wa namna hiyo? Waisha kwambia hata kwenye chumba chako cha siri, kwa sababu mfalme aliita kabineti, anasema ni nani huyu anayetoa siri zetu anazipeleka upande wa nani? Upande wa adui. Tafuteni wapelelezi wakawekwa. Mtumwa wake anambia, bwana wangu usipoteze muda na wala usipoteze nguvu na wala usipoteze imani yako kwa watumishi hao. Shida sio wao. Huko kwa hawa Wayahudi kuna nabii mmoja anaitwa nani? Nani? Elisha. Anasema huyo ukikohoa hata uko peke yako chumbani ukakohoa tu, ana habari, anapeleka kwa mfalme. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Si kama unanielewa? Ngoja nikwambie, kama wachawi huwaga mnakohoa kwenye vyumba vyenu vya siri, habari ninayo. Hey, I'm telling you, habari nifanye nini?
Amen.
Habari ninayo. You get it?
Amen.
Huwa nawaza inawezekanaje? Inawezekanaje kwamba watu wanazika hapo mti alafu Pastor Alpha amechukuliwa amewekwa nyuma ya mlango, kuna mtu anasubiria kumpeleka shamba. Nani kasema? Nani kasema? Sijalima mashamba ya mama yangu nikalime ya kwako. What? What? Mungu ametukataza kushika mashamba ya kwenda kulima kwa mama zetu, tuje kulima kwenye ufalme hapa, tulime ndani ya ufalme. Alafu wewe tena na kukomesha kuanzia leo, hata usiwaze tena hivyo. Usifanye nini? Usithubutu kuwaza hivyo. Unaweza ukajikuta wakati unawaza wewe mwenyewe unageuka kuwa msukule, alafu watoto wako wanaingia ndani wanashangaa, umekuwaje? Umekuwa msukule wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Achana na hizo habari, nishakataa. Oh, na nikasema hivi okay, na ikatokea nikaenda kwenye dunia ya misukule, kwa sababu sikiliza, mimi sikuenda kule kama msukule. Yaani ukaona Mungu ametoa kibali cha mimi kufika huko, basi ujue kuna watu uliua kabla hawajasikia nini? Kabla hawajasikia Injili. Na Mungu amekusudia kama misukule itasikiaje Injili, kwa sababu wewe kama baba yao hujui kuhubiri. Sio, unanielewa? Kwa hiyo atatengeneza miundombinu ya mimi kufanya nini? Ya mimi kufika huko. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikifika kwenye misukule yako nina kazi hii. Sijaja kulima, sijaja kula chochote ulichoandaa kwa ajili ya misukule, nimekuja kupiga Injili peke yake, kama kazi aliyokwenda kufanya Yesu kuzimu. Unanielewa? Yes. Maana alikwenda akatangaza Injili mpaka wapi? Mpaka kuzimu. Kwa hiyo ukaniona nimetua kwenye chumba cha misukule yako na kuhakikishia misukule yote lazima iokoke siku hiyo, na ole wako iokoke, haifugiki tena. Si kama unanielewa?
Amen.
Haitofugika tena, sababu wana wa Mungu hawafugwi.
Tena.
Wana wa Mungu hawafanyi nini?
Na nitahakikisha wamepata maarifa yote. Ukoo wako wote utageuka kuwa misukule, kwa sababu kabla hawajaondoka watahakikisha wewe na familia yako na ukoo wako wote mnabaki mwa hicho chumba. Haleluya! Kwa hiyo usiwaze. Nakwambia haya kwa nini? Sababu nikizisoma habari za Mungu, nikitazama package Mungu aliyonipa, nikisoma habari kama hizi, huwa sioni wapi pa kukwama. Si kama unanielewa?
Amen.
Sionaji wapi kufanya nini?
Kwama.
Yaani siwezi nikawa na roho wa Mungu wa namna hiyo anakaa ndani yangu alafu nikwame. Hapana. Okay, shida ni kwamba kuna wakati kama wanadamu tunaweza tukafanya nini? Unaweza ukajisahau, na hiyo ni makosa, na hicho ndio kitu nataka nizungumzie tena leo. Usijisahau ukaishi kama nani? Ukaishi kama mwanadamu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio mwanadamu. Maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Yaani hauwi mtu tena, unakuwa nini? Kiumbe kingine. Sasa kuna wakati wajiba mnaacha kuishi kama viumbe vipya, mnarudi kuishi kama watu. Hiyo ni shida. Sasa ukisharudi kuishi kama watu, lazima ukae ufungwe na nyakati na nini? Na majira. Utakuwa chini ya utawala wa nyakati na nini? Na majira. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Oh, unanielewa sasa?
Amen.
Si nimemaliza hiyo hoja hapo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2, au sijamaliza?
Ilikuwa haijamalizika bado.
Endelea kumalizia.
Na kwa sema kwamba makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Anasema tumepewa roho wake ili makusudi tupate kufanya nini?
Kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Tupate kuyajua yale tuliyofanya nini? Tuliyokirimiwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sio, unanielewa sawa sawa?
Amen.
Okay. Sasa kama ni hivyo, nini kinashindikana? Ni siri gani imewekwa mbele yako? Oh, unajua mambo ya Mungu hayajulikani, unajua mambo ya Mungu hayachunguziki. Ndiyo, hayachunguziki kwa wanadamu, ni kweli kabisa, lakini kwa wana wa Mungu yanachunguzika. Kwa nini? Kwa sababu wana roho wake ndani yao,
Ndio.
na mambo ya Mungu yamewekwa wazi kwa roho wake.
Amen. Amen. Amen.
Na ndiyo maana Yesu akasema watu tuliozaliwa mara ya pili ni kama upepo.
Ndio.
Ukishakuwa umezaliwa kwa roho, unatakiwa uishi kama nini? Kama nini?
Pepo.
Kama upepo. Anasema upepo watu wausikia, lakini hawawezi kuelezea unatoka wapi na unaenda wapi.
Wapi?
Kwa nini wewe unatabirika? Kwa nini wewe wanadamu wanaweza kukuremote? Why? Kwa nini? Na wakati wewe ndio unatakiwa kuwa control ya wao. Unanielewa? Unatakiwa kuwa control ya nini? Ya wanadamu hao walioko ulimwenguni. Wewe ndio unatakiwa kuwa control. Maandiko yanasema ninyi ndio nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Nuru ya ulimwengu, sababu hao wako katika nini?
Giza.
Wako katika giza. Unatawala, yani wanakutawala vipi hawa? Ndio maana hata kuzijua habari za nyakati na majira imekuwa nini? Imekuwa shida. Mara zote uko nje ya wakati. Unashtuka tu umesharogwa. Unashangaa hivi umeibiwa. Unashangaa hivi. Why? Hallelujah.
Amen.
Iambie nafsi yako kuanzia sasa, nyakati na majira viko mikononi mwangu.
Kuanzia sasa nyakati na majira
Hakuna kitakachonishika kwa surprise tena.
hakuna kitakachoshika,
Hakuna kitakachonishtukiza tena.
hakuna cha
Wala hakuna kitakachoniibia tena.
hakuna cha kuzuia tena, hakuna kitakachopita tena.
Wala hakuna kitakachonipita tena. Woo!
Amen. Amen.
Shika mwana naelewa.
Amen.
Sema nani ole kwa wanaopanga kuniroga, kuniibia, kunionea, kuninyanyasa.
Na ni ole kwa wanaopanga kuniroga, kuniibia, kunionea, kuninyanyasa.
Ninasema ole kwao.
Sema ole kwao, ole kwao,
Wape ole. Wape ole. Maana huwezi kutembea katika maarifa kubwa kama hii alafu usiwape ole watu kama hao.
kwao,
Toa ole kwao. Mwambie aliyepanga kukudhulumu ole.
ole kwao.
Ole. Ai. Unajua siku moja Yesu alipokuwa amekamatwa anasulubishwa, Wayahudi wakati wanamsukuma sukuma na nini, Maandiko yanasema Petro akachomoa nini? Akachomoa panga. Alipochomoa panga akataka aanze vita. Saa anaanza vita, Petro alirusha panga. Of course. Petro alifanya nini? Alitumia ule upanga. Maandiko yanasema alimkata yule mtumishi mmoja wa Kirumi nini? Sikio. Maana yake alikuwa amepanga kumfyeka nini? Shingo. Sasa ninaweza nikajua Petro ni mvuvi. Toka lini akatumia upanga? Askari ndio anajua kutumia nini? Yale mapanga katika wakati huo. Sasa Petro yeye ni mvuvi, yani yeye profession yake ni nani? Ni mvuvi. Kwa hiyo hakuna jinsi angeliweza kulipatia shingo la nani? La askari. Yani mvuvi akapambana na nani? Na askari. Na hapo ilikuwa ni katika kuvizia, yani pamoja na kuvizia mvuvi huyu bado hakuweza kuua askari. Si mnaelewa? Maandiko yanasema askari kwa sababu amefundishwa, hata mwili wake unaweza ukasensi kwamba kuna panga linakuja. Kwa hiyo saa Petro anaachia hivi, askari anakwepa, afu akapita na nini? Kapita na sikio. Kapita na sikio. Wow! Hey! Si unanielewa? Ah, hallelujah. Hallelujah. Petro akapita na sikio. Bwana Yesu akaenda akachukua lile sikio akarejesha, akamwambia Petro, nikitaka vita kama hii unayotaka hapa, sintokutumia wewe. Unajua Yesu alisemaje? Naweza nikafanya nini? Naweza nikashusha majeshi ya nini?
Malaika.
Si unaelewa? Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kushusha nini?
Majeshi.
You get it?
Amen.
Yesu akasema I can send, call the 12 legions. Naweza nikatuma jeshi la malaika, makundi ya majeshi 12. Yale makundi ya majeshi 12. Unajua kundi moja linatakiwa kuwa na askari wangapi? Ameita legions. One legions. Maana yake kundi moja linatakiwa kuwa na zaidi ya askari 3,000. Kundi hili moja. Sasa anasema ataita makundi kumi na mangapi? 12. Sasa piga 12 mara 3,000. Uone ni mchanga gani wa askari utamwagika hapo kupambana na hako kakikosi ulikoweka hapo. Si unanielewa?
Amen.
Siku moja nikasema, Bwana, ulisema unaweza ukaita majeshi ya malaika. Leo ninaachilia majeshi ya malaika. Kila mchawi atakayepita hapa kwangu ale bakora. Kila mchawi atakayepita hapa usiku wa leo ale nini? Ale bakora, na niwasikie wanalalamika. Nikalala siku hiyo. Ilipofika majira kama ya saa 7, Bwana akaniambia sasa nenda kitandani. Nikafika kwa kitanda changu nikatulia. Nimetulia kwa kitanda, nashangaa huko nje nasikia mtu analalamika. Sasa huyu anapita saa hizi. Nani huyu? Kuna kichaa anapita saa hizi. Nikanyanyuka nachukua tochi. Bwana akaniambia unaenda wapi? Kama nasikia kama vile kuna mtu anasema acha. Wewe ulisemaje kwani? Nikasema, mbona hata kulala sijalala? Sema wenzako wako wanapita. Ni wewe wakati unaongea watu walikuwa wanapiga misele. Sasa ulipoongea tayari jeshi limefanya nini? Limeshuka, wanajeshi wameshuka na bakora hivyo wako nje kwa wametanda na nini? Na bakora. Ukienda huko nje unaenda kuharibia nini? Unaenda kuharibia kazi. Acha kazi ifanye nini? Iendelee. Nikasema, kumbe ni bakora zimeanza kutembea. Very good. Nikasema, inawezekana. Inawezekana kuita majeshi ya bakora. Nikasema watandikwe nyingi. Watandikwe nyingi. Nasikia sauti ya mtu mzima mwanaume anakimbia analia. Nikasema bakora hizo. Wewe unaweza ukakimbia bakora ya malaika? Una miguu ya spidi kiasi gani ukimbia bakora ya malaika? Yaani yule zilimfuata mpaka chumbani kwake. Bakora. Na maana yake wachawi wenzake walikuwa wanasikia kilio chake sababu wanajuanaga. Sababu huyo anakimbia analia, wakimtazama kwa anga hivi anapepea, bakora zinamiminikia. Wakaambiana wazee, ratiba ya leo imebadilika, mnaokwenda kuanga huku kulia wote geuza. Huko kumetanda, jeshi limeshika ni bakora tu. Kwa hiyo watu wote wa kutokea pale kwangu kwenda huko hawakuangiwa siku hiyo, maana nilifunga mpaka. Sio, naelewa. Sasa kama unabisha njoo leo, alafu niambie mchungaji mimi nakuja kuanga leo, achilia wale malaika bakora, njoo. Come on, njoo. Njoo ule bakora za kutosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes.
Yesu akamwambia Petro, nikitaka vita namna hiyo, mbona yanashuka hapa majeshi? Majeshi ndio yatashuka hapa. Achana nao, sijaja kwa ajili ya hiyo. Akaogota lile sikio na kulipachika pa. Mimi nadhani ningekuwa kwenye kundi la wale askari ningekimbia. Sikio limedondoka chini, bado mtu analiogota na kuirudisha, alafu huyo huyo mnamng'ang'ania. Akitaka si mashavu yenu nyote mnakuta amedondoka chini. Sio kama unanielewa. Mimi nakwambia ningekuwa kwenye ile kundi la askari ningesepa. Sio kama unanielewa. Wana roho ngumu sana wale Warumi. Hivi hivi waka mnasoma kama vile nini? Wewe huoni ni ajabu hiyo? Sikio la mtu limeanguka hapo linavuja damu. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Au kama mnafikiria ni nini? Ni midori. Wao mkisoma simulizi za Biblia mnafikiria ni midori ile eti. Vile ni vitu vimetokea kwa wanadamu wenye mwili na nyama kama ulivyo wewe hivyo. Sio kama unanielewa sasa.
Amen.
Na sio stori za usimulizi zile. Mtu anafika mahali analiogota sikio, anafika analipachika mahali pake, damu inakauka, hakuna kovu, hakuna kushonwa, hakuna operation. Wewe tungekupeleka maweni. Yesu alimaliza pale pale. Alafu mtu kama huyo bado umekamata tu upanga. We! Inna lillahi. Hey. Sasa ninaweza nikaelewa. Sikia. Ninaweza nikaelewa ni kwa nini Yesu msalaba ulipomwelemea askari wala wakuhangaika. Unajua askari hawakuhangaika na Yesu eh? Unajua hawakuhangaika naye? No. Walikamata tu jamaa mmoja alikuwa anapita, ambaye wewe njoo, njoo hapa. Wewe si Myahudi mwenzake, njoo hapa. Kamata huyo. Simon akakamatwa, wakatwisha, peleka kwa niaba yake. Yesu nyuma, Simon mbele na nini? Na msalaba. Kwa hiyo wanamweka msalabani, lakini wanajua huyu sio mtu wa nini? Wa kawaida. Ndio maana ikafika mahali unaposoma ile simulizi, wakati Yesu yuko msalabani, jua lilipofunikwa, giza likatanda, pakawa na giza juu ya nchi toka saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 9. Masaa matatu pana giza. Giza. Sio pakawa na usiku, pakawa na giza. Yaani usiku na giza ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Usiku ni majira, lakini giza ni hali. Tunaelewana sasa?
Amen.
Pakawa na giza mchana wa saa 6 mpaka saa 9 ni giza katika uso wa nchi. Mwamba alipolia Eloi Eloi lama sabaktani, giza lilipoisha na alipoisalimu roho yake, maandiko yanasema yule akida aliyekuwa amesimamia lile zoezi, yule akida wa Kirumi alipiga saluti. Alifika mahali akageukia lile kundi akaambia wazee, tukubali tukatae, huyu kama alivyosema alikuwa nani? Alisema hakika huyu alikuwa nani? Mwana wa Mungu. Mrumi ikabidi awahubirie tena Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio waliokwenda kumshtaki Yesu ya kwamba amejiita mwana wa nani? Amejiita mwana wa Mungu, na kwa sheria ya Wayahudi huyu amekufuru, anatakiwa kuuawa. Mrumi akasema, hey, nyewe Wayahudi sikilizeni, nawaambia hakika huyu alikuwa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mkubali mkatae. Sio, unanielewa?
Amen.
Nawapenda sana wa mataifa. Unajua ukisoma habari za mataifa wakati wa stori za Yesu zitafurahisha sana eh? Walikuwa na mioyo ya kuwahi, walimuelewa Yesu kwa haraka. Walimuelewa Yesu kwa haraka na walimjua Yesu kwa haraka. Sijui ninyi mlioko hapa leo mnakaje kaje mnataka kumuelewa Yesu kwa haraka haraka. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Kuanzia leo na upate kibali cha nyakati na majira kuwa mikononi mwako.
Amen. Amen.
Lisiwepo jambo utakalopoteza wala utakaloibiwa.
Amen.
Kisiwepo chochote utakachokosa saa utakayokihitaji.
Amen.
Maana kanuni ya kukipata unajua.
Amen.
Kanuni ya kukipata unafanya nini?
Naijua.
Unaijua. Ukisoma katika Ufunuo, kuna kanisa moja Yesu aliandikia barua katika zile jumbe za makanisa 7. Kuna kanisa moja limeambiwa shika sana ulicho nini?
Ulicho nacho.
Shika sana ulicho, asije nani?
Asije mtu akakunyang'anya.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Shika sana unachopokea na kusikia, na jinsi ya kukishika ni kukikitendea nini? Ni kukitendea kazi. Kutendea nini? Kutendea kazi. Chochote ulichokielewa mchana wa leo usikiweke ndani ya kichwa chako kama box. Sikiliza, imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Tendea kazi kila ulichofanya nini? Ulichopokea. Haleluya, haleluya. Tunaziamuru nyakati na majira kuwa upande wako. Tunaziamuru nyakati na majira kuwa mikononi mwako. Tunaziamuru nyakati na majira kupokea amri yako. Tunaziamuru nyakati na majira kukaa chini ya miguu yako. Naweza nikaongea hapa hata masaa 5. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, maana naona ni ufunuo juu ya ufunuo tu. Simama mahali ulipo.